Traki namba 3 kwenye albamu ya Rayvanny inaitwa The Big One. Rayvanny amemshirikisha King Alikiba kwenye hii ngoma, moja ya ngoma ambayo kwenye YouTube channel ya Rayvanny imesikilizwa zaidi ya mara 65 kuliko ngoma nyingine zote ambazo zimekuwa uploaded kwenye hii album. Mikwaju ipo 13 na bonus track ikiwa moja. Wale wote wakali wa muziki wamekutana kwenye hii album. Namzungumzia Alikiba, Diamond Platnumz yuko humu ndani, Mbosso pia amesikika, Fina yuko humu ndani, Young Lunya, mtu kama Yami na wasanii wengine wakubwa ambao wanatengeneza ile list ya wasanii wanaofanya vizuri kwenye game kutokea Bongo Tanzania. Moja ya kazi kali ambayo mimi binafsi since siku ya kwanza namuona Rayvanny ameingia studio na Alikiba, nilisema nitaisikiliza basi ni pamoja na hii. Nilivyoona album tu imeenda kwenye mitandao ya kijamii sehemu zote ambazo zinauzia muziki, nikasema nataka nisikilize hii ngoma nijue kitu gani kinaendelea. Mara ya kwanza wakati naona wa jamaa wako studio nilisema Rayvanny isipokaa vizuri anaweza kupigwa KO ambayo ye mwenyewe hawezi kuona imetoka wapi. Ukisikiliza vizuri hii ngoma utakuja kuelewa ya kwamba mstari ama maandiko yaliyoandikwa na Alikiba ni heavy. Kolabo fulani hivi ya Kinyamwezi, kolabo fulani kali sana. Codex ana ya kwake atakuja kuzungumza baadaye, lakini mimi binafsi kwenye hii ngoma nimeona the way ambavyo ukubwa wa Alikiba unaendelea kudhihirika kila ambapo atapewa kolabo. Alikiba sio mtu ambaye unaweza tu ukaweka ngoma ama beat afu ukasema bro njoo tufanye kazi. Alikiba ni mtu ambaye ukiweka beat na ukasema tunaandika ile bongo flavor yenyewe, inabidi ujipange sana. Mwisho wa siku utapigwa KO alafu usijue hata imekuwaje. By the way, tuendelee kusikiliza ngoma kali ambazo zinapatikana kwenye album ya Rayvanny, alafu tuendelee kujua ipi ni magoma makali mule ndani, ipi ni magoma ya kawaida. Lakini ukuaji unazidi kuonyeshwa kwenye hizi ngoma ambazo zimeonekana ama ngoma ambazo Rayvanny amezichagua zote kwa pamoja kaweka kwenye album. Ukubwa ambao ameufanya hii ngoma, vile ambavyo itaendelea kukua kwa namna moja ama nyingine, nadhani yale matamanio ya Harmonize kufanya collabo pamoja na Alikiba yanaendelea kushika hatamu. Yaani naona kabisa vile ambavyo Harmonize anapambana namna ambavyo anaweza kupata hii collabo. Amekuwa akimshabikia sana Alikiba, mara nyingi amekuwa akionana naye, ndo mtu ambaye alikuwa akimfuata Alikiba labda kumsalimia. Kuna siku alikuwa anaenda Mwanza akamfuata Alikiba akapiga naye story na vitu kaa hizo. So track number 3 kwenye album ya Rayvanny, album ya kwanza since ameanza muziki. Unaweza kuendelea kuisikiliza kwenye digital platform zote ujue imekaaje, lakini sisi tumesema si mbaya kwenye zile ngoma zote 14 ambazo zinapatikana kwenye album yake. Hii ikawa ngoma ambayo inabidi leo isikike kwenye Flavor ya Bongo FM, na wao amemshirikisha King Alikiba. Mimi naitwa Neo the Future Koda.
Kabisa ambazo zimetoka kwa huu mwaka, basi pasi na shaka unaweza kutaja kabisa hii moja ni album kali kabisa kutoka kwa mkali Rayvanny, ukimwita Vanny Boy inakuwa ni kali pia. Speaking about huu mkwaju ambaye mwanetu Noah amechagua tuanze nao, mkwaju unaitwa Naoa. By the way, ni mkwaju ambaye kumbuka vimekutana vizazi viwili tofauti. Ali Saleh Kiba ni kizazi fulani cha nyuma kidogo, akutana kina Rayvanny kizazi cha sasa, tukiita Gen Z na kuwa ni kali pia, lakini ukimsikiliza Ali Saleh Kiba ananyumbulika tu na vizazi, yani ukimsikia wakati anaanza mpaka sasa hivi bado hasira iko vile vile, bado anaumana na vijana wa Gen Z na anaenda nao vile vile, na ni mtu ambaye kama utakaa fresh no anakwambia, yani anakupiga knockout na hautaamini yani utakavyojisikia humu ndani. Ibada kwa haraka haraka, wakati nasikiliza mkwaju, kuna kitu ambacho kitaalamu kinaitwa musical idioms, yani ni kutumia nahau au kutumia lugha ya sanaa katika music. Ali Saleh Kiba sina shaka naye kabisa katika utaalamu. Humu ndani imesikika neno moja nakwambia, nimetandika busati keti kwenye roho, akimaanisha kwamba nimefika moyoni mwako, yani kama sihitaji kutoka hivi, yani mapenzi yangu kwako wewe, yani nimefika hapo, ndo stop engine, niko tu hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye ni mkali sana kutumia musical idiom. Ali Saleh Kiba ni mtunzi, anaghani. Ni moja kati ya watu ambao wanasema wana background ya kupita katika madrasa sehemu fulani hivi ambao wanafundishwa jinsi ya kughani mashairi. Kwa hiyo Ali Saleh Kiba tunamweka tu hapo. Natamani Noe kama tupate time tu review album nzima au itakuwa vipi baadaye baadaye? Au sio?
Haina noma. Noe, mimi ni rekodi hapo. Siendi kwanza kwenye kwa mshio wa Cheza Pesa. Nzuri kabisa album ya Rayvanny, au sio?
Ndio.
Yes, na big shout out kwake, japo kuna sehemu amefeli pakubwa kwangu mimi. Ipo sehemu ambayo nilikuwa nategemea Rayvanny anatupeleka kwa picha ambayo tayari tumeshamtengenezea. Rayvanny ni international artist kwa sasa hivi. Yaani no doubt kila mmoja ukilitaja jina la Rayvanny Unamtaja msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa. So hata ukipita pale kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi, moja ya vitu ambavyo amepin ni pamoja na zile show ambazo ameua sana kule Albania akiwa pamoja na kina Malume. Umeona bana. So mimi nili expect kupata international collaboration nyingi zaidi ambazo zingemtambulisha yeye Rayvanny kwenye hiyo identity ya kimataifa. So kwangu mimi hii album amefeli pakubwa kwenye eneo hilo. Yaani katika vitu ambavyo Rayvanny ameharibu ni kutupatia kolabo za wasanii ambao sisi siku zote tunawaona na ni wa kawaida. Ukijaribu kucheki kwenye album kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya 18, zipo kolabo kadhaa. Kuna kolabo ya kwanza Nesa Nesa Diamond pamoja na Harrison, yuko ya tatu featuring Alikiba, Harmonize Sensema ambayo tayari imeshatoka, Mbosso Miamor, Jay Melody. Hao wote wasanii ni local artist ambao wanapatikana hapa nyumbani, zaidi ya huyu Harrison ambaye pia ni wa kawaida. Mimi ukiniuliza kuhusu huyu msanii, japo ni msanii mkali, lakini hawezi kutupa mileage kama msanii ambaye anaweza akapop hii album ya Rayvanny kwenda international. Kuna msanii anaitwa Yami, huyu tunamfahamu, tuna Fina, tuna Lunya, tuna Darasa, King Promise at least anakuja na Terminator ile inaondoka, lakini bado yani King Promise mimi binafsi ukiniuliza kama ndo msanii wetu wa kimataifa sisi Rayvanny amefanya hiyo ngoma ili imsogeze, na kataa, kwa sababu ni msanii ambaye amejulikana hivi karibuni, alianza kufanya ngoma na kina Navy Kenzo recently, tumeanza kumjulia pale, akaenda akaenda akaenda. So huku kwenye upande mwingine wa collab namba 17 yuko jamaa anaitwa Israel, yuko Damasco. Huyu jamaa ni Puerto Rico kama sijakosea, lakini pia ni msanii wa kawaida tu. Vile vile kuna hiyo Angelina Acoustic ambayo yenyewe kolabo zake ni za watu wa kawaida. So kwenye engo ya identity ya Rayvanny ya international musician, hapa amefeli pakubwa kwenye hiyo album. So alichokifanya ni kuendelea kuprove wa Tanzania, East Africa kwamba mimi ni msanii mkubwa, mimi na uwezo, kitu ambacho kwa Rayvanny yuko tayari ameshatoka. Yani sisi hatuhitaji tena Rayvanny approve kuhusu ngoma kali au kuhusu ukali wake international East Africa, kuanzia Tanzania, Kenya, Uganda, sijui na hizo maeneo mengine yote ya karibu. Tunatamani kule mbali ambako tulikuwa tunatamani au mimi nilikuwa nategemea nitamuona. So tungechapa collab fulani hivi kubwa kubwa ambazo zenyewe zingekuwa I believe zingepenetrate zaidi. Kwa next time wajipange kwenye hili. Ukiwa unafanya kitu as artist au mtu yoyote, lazima ujue strength yako wewe ni nini. Rayvanny tayari Tanzania ilishampa hiyo bendera, licha ya Diamond kufanya mangoma makubwa ya Komasava, lakini once unapotaja jina la Rayvanny unaiangalia collaboration za kimataifa. Albamu ya kwanza ndio ilikuwa njia yake aondokee hapo, unless otherwise ngoma kali. Ilikuwa kwenye gari leo wakati nakuja najiuliza tu, nani katuroga, mbona tunaenda tofauti sana? Yani mimi kwangu mimi hapana kabisa hii.
Okay. Hot Pills.
Inasikika chini kabisa hapa kwenye Flavor ni biti ya Rayvanny, track namba 3 kwenye albamu yake ya kwanza ambayo amerelease usiku wa kuamkia leo hii bana.
Yeah.
Na ngoma ambayo inaitwa Nao amefanya na Alikiba. Mimi nilivyosikiliza mara ya kwanza kabisa nimeifananisha na biti ya kwake Whozu, ngoma inaitwa Me.
Yeah. Yeah.
Ina sound hivi hivi.
Midondoko hii.
Yes, kuna vitu tu vichache ambao
Yeah.
kuna vitu tu vichache ambavyo vimetolewa huko, lakini kuna namna ambavyo ina sound the same. Tuanze tu kwenye Hot Pills.
Ndio. Ibene kama naona yanahitaji kurekebishwa, basi tutayaongea hapa kwenye Kipaza. Inawezekana kuna msanii yuko zake nyumbani anaandaa zake album anataka kuidrop, basi azingatie vitu hivi ili asirudie makosa ambayo amefanya na mabrothers. Si kwa ubaya. Hashtag. Ladies and gentlemen, tuanzie wapi? Noah is the future. The future is Noah. Mpira umetupwa. Mpira umetupwa pale. Noah katupa mpira. Staki. Upopwe. Mwanangu, kutoka kwenye intro umeanza nayo. Tuanze nayo nini hapo hapo kama vipi yani?
Anzeni na mazuri.
Si mbaya.
Anzeni na mazuri yenu kwanza.
Wewe ukija
Mi nitakuja.
umechagua mabaya mwanangu. Yeah, tutapiga yote au sio?
Hapana, sijachagua mabaya, lakini nimekuwa disappointed tu ya.
Haujapendezwa. Ibana una lani vikali. The future. Bada, tuanze tu na mazuri mwanangu, haina mbaya wala nini.
Awali ya yote nitoe pongezi. Isionekane bwana nimekuja hapa kama hater. Umeelewa sijui. Wanangu wa Mbeya tukafanya Bongo Carnival Mbeya.
Yeah.
Washikaji wakanishusha na mawe, ashuke ashuke ifilme.
Yeah.
Lakini kimsingi ni kwamba kwanza msanii mpaka anakuja kutoa album ni maandalizi naamini ya muda mrefu sana.
Yeah, definitely.
So pongezi, yani sio kila mtu anaweza kafanya hivyo. Lakini vile vile nimpongeze kwa sababu ameandaa album Bila sio kimihemko, umeelewa? Rayvanny sasa hivi yupo kwenye industry almost 10 years yuko pale na anafanya vizuri. But hii ndo album yake ya kwanza. Kwenye intro nilizungumza mambo kadhaa na nitayarudia, then nitaongeza vitu vingine. Mimi ambacho kimeni disappoint kwa Rayvanny kwenye hii album yake, anyway, uandishi, melody, uimbaji uko sawa. Mimi namtazama Rayvanny kama msanii wa kimataifa. Mimi hapa haja. So identity ya Rayvanny ni international. Yani kibongobongo hapa Komasava imeondoka, kafanya na Jason Derulo, Diamond Platnumz na wasanii wengine wakina Harrison, Clay na nini, imeenda. Lakini bado ukipita mtaani, ukipita kwa watu wengi, ukimuuliza, ukimwambia mtu kuhusu Rayvanny, atakwambia bana yule jamaa wa kimataifa. Tony Skills nafikiri ni shahidi yangu, anamwaminia sana kwenye huo upande. Ingawaje bado tena kuna maswali tunaweza tukajiuliza. Na hiki ambacho kimefanyika, kimewekwa hapa hii album, ndio sasa inanipa wasiwasi kwamba inawezekana Rayvanny huo ukimataifa tunamvisha tu, lakini sio wake. Si umeelewa? Mimi ningeuona ukimataifa kuanzia kwenye album yake ya kwanza ambayo inaenda kutengeneza historia ya maisha yake. Nilisema kwenye hii album tungepata kolabo kubwa za kimataifa kama jina lake mwenyewe hili ambalo liko pale fronti. Afrika tunafahamu, ukitaka kuiwin Afrika kuna wasanii lazima ufanye nao. Ukitaka kuiwin dunia kuna wasanii pia lazima ufanye nao. 2023 Rayvanny kafanya show nyingi za nje ya nchi ambazo ndizo zilimpa hiyo jina la msanii wa kimataifa, which is not true. Kwa sababu hizi nakwambia, show ambayo Rayvanny amefanya Albania 2023 alialikwa na Mnyamwezi mmoja anaitwa Noise. Rayvanny alienda pale kama guest artist. Bad thing kwenye Instagram yake, namna ambavyo anatreat hizo show, zile shangwe anazozipata ni kama vile yeye ndo ameandaa ile album. Ni kama vile sasa Rayvanny ameenda kujaza pale Albania kwa watu zaidi ya 30,000 kwenye uwanja wa mpira, sijui umeelewa? Na anaandika love you Albania, all on God, 30K sold out, we did it. Umeelewa sijui? Mtu wa kawaida ambaye hafuatilii muziki akiona kitu kwenye Instagram, sema bwana jamaa alikuwa amefanya show yake pale Albania, lakini ukweli sio, hawa watu ni wasanii wengine. Rayvanny amealikwa kama guest music. So inawezekana kabisa hiki kijiji ambacho nakiona hapa hiki, hakuna msanii, hakuna mshabiki yoyote aliyekuja hapa kwa ajili ya kumtazama Rayvanny. So kwa kesi hiyo haitoshi kumpima Rayvanny kuwa ndio msanii wetu wa kimataifa. Hiyo ilikuwa show ya Albania mwaka jana. Lakini vile vile kwenye IG yake pale juu amepin baadhi ya hizo show. Alifanya show nyingine Paris akiwa pamoja na Maluma. Umeelewa? Ilikuwa show moja kali sana na watu wakawa wamempongeza sana. Of course A-list artist wengi walikuja pale. Vile vile akaandika love made from Paris, Maluma Global Way. So sisi tulikuwa tumeondoka na hilo Global Way, ile hashtag yake ya mwisho pale. Sasa hiyo Global Way kwenye album hapa iko wapi? Rayvanny sasa hivi ndio ulikuwa wakati wake sasa, na ameshazunguka kwenye show nyingi mataifa makubwa. Mimi nilikuwa nategemea tumepata connection tayari kubwa ya wasanii wakubwa ambao leo hii tungewaona kwenye album ya hii ambayo ameitoa mpya, lakini hawa wasanii wote hawa hatuwaoni. Rayvanny nafikiri kitu ambacho kinamfelisha inawezekana pia ni identity ya mziki gani ambao anafanya. Rayvanny amekuwa akidonoa donoa sana, kafanya hapa kaacha, kafanya hapa kaacha, na hivi karibuni Rayvanny, kama unafuatilia music, trend yake tayari ilikuwa imeshashuka. Ngoma ya Nesa Nesa, na yeye mwenyewe alijua kabisa collab na Diamond Platnumz mara zote huwa inakuwa ni major hit. So baada ya kuachia ile ngoma ndo amerudi amekuja na hii album, kitu ambacho kwa namna nyingine na wasiwasi ya kuhisi kwamba pengine Rayvanny kutoka WCB muda ulikuwa bado, na inawezekana hii kitu inamtesa. That's why hata ngoma, hata comeback yake amefanya na msanii kutoka WCB ambaye ndio bosi wake. So kwenye album kufeli kwake kwangu mimi ukiniuliza, amefeli kwenye eneo hilo. Rayvanny ni wa kimataifa. Rayvanny tulikuwa tunategemea kupata kolabo nyingi za kimataifa. Nilikuwa nategemea kupata hata kolabo ya Maluma mwenyewe kwenye hii album. Maluma hayupo humu, umeelewa sijui. Burna Boy ndo Giant of Africa sasa hivi hayupo. Davido hayupo. Haya, twende basi nje huko. Hatuoni msanii yote mkali zaidi wa kimataifa zaidi hawa ambao tuna yeye mwenyewe ametuaminisha pengine ndo International, lakini mimi nasema ni wa kawaida tu. Huyu King Promise wa kawaida kabisa huyu. Kwa nini huyu? Umeelewa sijui? Kuna mtu anaitwa Israeli huyu. Nani huyu? Damasio nani huyu? Rayvanny nani huyu? Harrison huyu tumeshamzoea Bongo, ashafanya kazi kibao na Diamond Platnumz.
Nani huyo?
Huyu nani? Kwa nini yupo hapa? Yaani umeelewa sijui. Haya, hao wengine big shout tumetoa mashavu kwa wasanii upcoming nimeona, lakini Rayvanny ni international, hakuna international artist kwenye hii the big one. Hiyo ni big no, amefeli pakubwa. Next level haina uongozi au ndio kitu ambacho najiuliza. Kwa sababu kabla hujatoa kitu lazima management ikae ichakate tunachokifanya hiki target yake ni nini. Unajua hii album ilikuwa sahihi sana kwa msanii ambaye anaendelea kulitafuta soko la Tanzania, East Africa. Sisi huku mimi nimesema Rayvanny huko ameshatoka. Yaani leo hii kama Diamond, big shout out kwa Komasava, amefanya kuitafuta dunia. Leo hii Diamond aje na album atengeneze, afanye local music na wasanii wa local wote, anafeli. That's why hata album yake ya mwisho EP of course 4 ilivyotoka. Do you see zile project na plan ambazo jamaa ameweka? Kwenye 4 unakutana na wa Nigeria, na alijua kabisa soko la muziki Tanzania sisi lazima tuwa win Nigeria. Jux na Diamond kufanya ile ngoma Olufemi sijui wamevaa mavazi ya Kinigeria, tunawasema, lakini saa nyingine sio wajinga wale. Wanataka mziki wa kibongo, wasanii wa bongo waingie Lagos pale, kwa sababu ukivaa mavazi yao watu wataangalia huyu nani. Wakazi alisema alikuwa Marekani, kuna siku akutana na mama akamwambia ngoma ya Jux na nini. So alifanya vile ili kulikaribia soko la Nigeria ambapo ndio mziki wa Afrika ulipo. Mimi kwa hiyo nilikuwa nategemea hayo. Diamond alifanya collab na wasanii wengi wakina of course wengi, siwezi kuwataja wote wa Nigeria. So ile ndio ilikuwa target ya jamaa kwenda kimataifa, na unaona kabisa ana njaa bado ya kwenda kimataifa. Labda hii album itakuwa sahihi na nzuri kama Rayvanny plani ya kusema ya kupeleka mziki huu international kimataifa, ase bwana mimi sasa nimeshindwa, basi acha tu tufanye mziki hapa hapa, tuoneshane Tanzania, East Africa na maeneo mengine. Mtu kama Marioo alikuwa ana deserve kabisa, kwa sababu yuko hapo ndo sasa hivi analisogelea soko la Kenya, anasogelea soko la Nigeria. Alichofanya ni sahihi kwenye nani yake. Ibra alichofanya ni sahihi, japokuwa naye ana makando yake ambayo tutakuja kuyazungumza siku nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusu album ya Rayvanny, nitaenjoy mziki mzuri, kusikiliza ngoma kama hiyo na Alikiba na Oa, beat kali, melody nzuri, umenelewa sijui. Yuko na Yami, nitasikiliza usingizi mzuri, but kimataifa na in business wise Rayvanny amefeli pakubwa. Hamna album, the big one. No.
Fresh.
This is small one.
Yeah, yaliyomo kwa mujibu wa haja.
Yaliyomo. Exactly.
Vipi hapo?
Noma kaka.
Noma eh?
Noma. Nadhani vitu vingi amevizungumza Haja, lakini nadhani cha kwanza ilikuwa ni swala la kumuuliza Rayvanny plani yake wakati anaandaa albamu ilikuwa ipi? Plani ya kuendelea kuishi ndani ya muziki wa Tanzania, kwa maana ile local artist na wasanii ambao wako Tanzania, ama plani yake ilikuwa kwenda international kama ambavyo alikuwa ameanza kolabo na Maluma, amekaa sana kwenye zile chati za Latini na sehemu nyingine. Lakini pia kitu kingine, unajua kufanya kolabo na international artist sio kitu kidogo kama ambavyo sisi sote tunafikiria. Ni kitu kikubwa sana, inahitaji passion, inahitaji convincing power kwa huyo msanii ambaye unataka kufanya naye kazi. Inawezekana amini Rayvanny amewafikia wasanii wakubwa nje ya mipaka ya Tanzania kama hao kina Maluma, umenelewa, wasanii wengine wakubwa ambao walishawahi kukutana nao na kufanya nao kazi. Lakini inawezekana kwa sasa hivi hajakuwa na ile convincing power ya kuwafanya wao wawepo kwenye hiyo album ambayo yeye anaitengeneza. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kuna hayo mawili. It's either hakuwa na plan ya kutengeneza album ambayo iko nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana international, ama convincing power aliyokuwa naye yeye haijatosheleza kupata kolabo za hawa watu wakubwa nje ya mipaka Tanzania. Kumpata Davido, ana watu gani kwanza wa kumfanya yeye ampate Davido kuingia kwenye albamu yake? Kumpata watu kina Wizkid, amemtaja The Giant himself Burna Boy, umeelewa sijui, Maluma mwenyewe ambaye alishai kufanya naye remix ya Tetema. Kwa nini this time hayupo kwenye hiyo kolabo yake?
Convincing power aliyokuwa nayo yeye ilikuwa inatosha kumfanya yeye apate hizo kolabo kubwa ambazo sisi tulikuwa tunazitamani kuziona kwenye album ya Rayvanny. Kama sio, maana yake kuna namna kubwa ambayo Rayvanny amefeli kwenye hiyo albamu yake. Unaelewa sijui.
Yeah.
Hilo ni la kwanza, lakini la pili, inawezekana it's either labda Rayvanny amekata tamaa na muziki wa nje ya mipaka Tanzania, kwa maana international. Sijui tuko sawa? Kwa sababu amekuwa akifanya kazi international kwa muda mrefu, yet hajafika ile level ya international artist anatakiwa kufika.
Oh.
Kwa hiyo inawezekana anafanya jitihada kubwa sana za kufikia international, alafu jitihada zikigonga mwamba anarudi hatua 10 nyuma. Umeelewa sijui, kwa ajili ya kuendelea kujipanga na kutengeneza hizo kolabo. Hiyo labda ndo inayomfelisha yeye kufika kwenye hizo international. Lakini ingekuwa hata akisema ya kwamba amefanya jitihada akafika sehemu zikagonga mwamba akarudi nyuma kidogo then akaja kuendelea, inawezekana tungepata collaboration nyingine kubwa. Lakini kamzungumzia King Promise ambaye ni available kufanya collab. Angefanya collab pia na mtu kama Pato Ranking, pia tungesema huyo ni msanii wa kawaida kwa sababu yuko available kufanya collab. Amefanya collab nyingi Tanzania na amekuja Tanzania. Angeenda Kenya kwa kina BN, kina Khaligraph Jones, Otile Brown, tungesema pia kawaida kwa sababu hao ni wasanii ambao tumewazoea. Collaboration ambazo tulikuwa tunazihitaji ni hizo kubwa ambazo Rayvanny alishawahi kuzifikia. Kama alishawahi kwenda Alabama, kuna wasanii kule wakale ambao wanaweza kutengeneza hizo collab. Kama alishawahi kufanya kazi na yule Mlatini, namzungumzia Maluma, hakuna wasanii wengine kutokea huko ambao angempeleka nje ya mipaka Tanzania. So majibu yanabaki kwake. It's either alikata tamaa ama convincing power yake ya kupata hao wasanii wakubwa ndio ilikuwa shughuli.
Okay. Ya pale ambapo naona kuna shida kwenye album. Mi kwanza napenda kwanza kwa mazuri, nipongeze. Ndo kuna mengi ambayo tumeongea kama ni mapungufu, lakini pia kuna mazuri humu ndani. Zimetoka album kadhaa katika huu mwaka, lakini Rayvanny ni mtu pekee ambaye amewakumbuka maniga hip hop. Humu ndani kuna Young Lunya, lakini pia kuna Darasa humu ndani. Katika album pia hata ya Marioo haikutokea jina lolote la hip hop. Ni kitu cha kupongeza, ni watu ambao wamewakumbuka, akaona wana umuhimu wao katika nani wanahitajika kuwepo hapo pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri amefanya. Kingine pia na mimi nizungumzie mapungufu ambayo nimeyaona humu ndani. Hiyo nao ni kubwa sana ameongea wanangu kuhusiana kwamba ni kama mtu ambaye ameamua kurudisha mpira kwa kipa, tugombanie mashabiki wa humo humu ndani. Tulitoka alafu tumerudi ndani ghafla bin vu. Ukiacha hiyo pia mimi huwaga natamani sana kuona ukuaji wa Rayvanny. Narudia tena, natamani kuona sana kila siku kumuona Rayvanny mpya. Katika engo gani? Rayvanny toka natoka mpaka sasa, ukisikiliza EP ya Flower, ukisikiliza na hii album, unaweza usione utofauti wa midundo kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akirudia sana melody. Narudia, Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akitembea katika melody hiyo hiyo toka anatoka mpaka sasa hivi, midondoko yake imekuwa ni hiyo hiyo. Napataga maswali najiuliza, kwani Rayvanny haoni kwamba ushindani wa sasa hivi watu wanatumia kuchange melody kama ndo unyama? Mtu kama Harmonize katika ngoma moja anakupigia melody zaidi ya 10 anakumaliza kabisa. Ukisikiliza albamu yake hata aliyotoa kwa ajili ya Mama Samia, kila wimbo unamsikia Harmonize mpya, kila wimbo unamsikia Harmonize mpya. Ni mtu ambaye anacheza sana melody. Mtu mwingine pia Marioo, naye hataki mchezo kabisa kwenye kubadilika kwenye melody. Ali Saleh Kiba, Diamond Platnumz, kila wimbo unamsikia mtu mpya. Lakini kwa Rayvanny kwa nini imekuwa ngumu mzee wangu? Yaani kila wimbo una sound the same, yani tunakusikia Rayvanny ni ule ule. Ukisikiliza EP ya Flower, ukisikiliza ni hii album, utofauti utauona mdogo sana kwa sababu Rayvanny amechagua kuto kubadilika katika upande wa melody. Na kimziki hii ni mbaya sana. Yaani ukirudi kiutaalam kuna kitu kinaitwa melody variation, counterpoint. Hii ni style ya msanii kubadilika, kubadilika, badilika. Yaani watu wasikukariri kwamba akija Rayvanny atadondoka hivi. Rayvanny katika hii beat yeye atapita hivi, na kweli hiyo inaitwa melody variation counterpoint.
Kitaalamu inaitwaje hiyo? Asante bwana Masud Junior.
Yaani kuna kucheza tu na sauti na kucheza na melody katika hiyo sehemu Rayvanny amefeli pakubwa sana. Natamani kumuona Rayvanny mpya kila siku. Hebu na kingine pia cha pili ambacho sijakipenda, kwa nini nyimbo ambazo za mwaka jana zimekuja tena kwenye album? Kweli Mtongoze kweli, yani ilisha hit, ilishafanya vizuri kweli, umekuja kuirudia tena kwenye album. Kwa muda wote ambao umekaa ukatuambia kwamba ukitoa album umejiandaa vizuri kabisa, umekuja na nyimbo zile zile, hiyo pia imenidisappoint. Tunaona kuna moja umeiweka juu kabisa pale namba 3 kabisa. Hapana, si nzuri. Japo kwa nikupongeza kwa mara ya kwanza kabisa imetokea jina la mtumishi wa Mungu Mwamposa kwenye album, kwenye music. Haijawahi kutokea.
Sasa anagonga vocal mo.
Akapiga mahubiri kidogo mwisho pale. Ubunifu fulani hivi.
Nzuri.
Ila kwenye melody nina shida na wewe Rayvanny, nahitaji kukuona ukiwa mpya zaidi. Maybe hata kimataifa watakupokea zaidi ukiwa unazidi kuwa mpya. Yaani tusikukariri kwamba Rayvanny ndo huyo huyo. Toka huko kwetu midondoko ile ile kweli mzee wangu. Ah, hapana.